Sasa katika makala yetu ya Ifahamu China, ambapo raia wa China hukumbatia siku maalum ya kufanya maombi kutokana na mavuno mazuri ya mwaka almaarufu Lichun. Hebu tutazame makala yetu ya Ifahamu China hii leo.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wachina wamekaribisha msimu wa mchipuko kwa taratibu nyingi za kitamaduni katika siku ya Lichun ama mwanzo wa mchipuko, moja ya maneno 24 ya sola ya kalenda ya kilimo ya China, ambayo inaonekana kama mwanzo wa msimu wenye wingi wa matumaini. Mjini Beijing, hafla maalum inafanyika kukaribisha Lichun inayofahamika kama kumchapa ng'ombe wa mchipuko. Wakati wa hafla hiyo, kawaida watu wanatumia matawi ya mti kuchapa kichwa cha mwili wa ng'ombe, labda ni mfano tu, kuomba kwa ajili ya mavuno mazuri ya mwaka. Hii ni kwa sababu ng'ombe wanachukua nafasi muhimu katika kilimo cha jadi nchini China. Katika maeneo ya vijijini, mila hii inaweza kufanyika kwa mtoa ng'ombe halisi kulima shambani ili kuashiria kuanza kwa mwaka mpya wa kilimo. Katika siku ya Lichun, Wachina pia wana utamaduni wa kung'ata mchipuko, ikimaanisha vyakula maalum vinavyohusiana na kuanza kwa majira ya mchipuko, kama vile chapati maji za mchipuko na spring rolls, ambavyo vyote vinawekwa vijazio. Katika kipindi cha kwanza cha mzunguko wa mwaka, Lichun inakaribisha hali ya hewa ya joto kiasi, huku theluji na barafu vikiyeyuka na kuchukua nafasi muhimu katika kuongoza shughuli za kilimo. Hata leo uelewa wa wahenga wa Kichina wa asili na mizunguko ya jua bado vinaongoza maisha na tamaduni za mamia ya mamilioni ya watu. Wakati huo huo, maandalizi ya kilimo cha majira ya mchipuko yanaendelea nchini China, huku hatua mbalimbali zikichukuliwa kuhakikisha mavuno makubwa na upatikanaji tulivu wa bidhaa muhimu za kilimo katika mwaka mpya. Mkoa wa Guizhou, kusini magharibi mwa China, umeongeza maendeleo na matumizi ya mashamba yaliyoachwa wakati wa baridi mwaka huu, kuongeza eneo la upandaji wa mbegu za canola kwa hekta 53,000 katika juhudi za kuboresha uwezo wa uzalishaji wa ardhi. Mkoa wa Guizhou, kusini magharibi mwa China, umeongeza maendeleo na matumizi ya mashamba yaliyoachwa wakati wa baridi mwaka huu, kuongeza eneo la upandaji wa mbegu wa canola kwa hekta 53,000 katika juhudi za kuboresha uwezo wa uzalishaji wa ardhi. Katika kijiji cha Wanfu chini ya mji wa Xinyi mkoani Guizhou, karibu hekta 400 za maua ya canola yamechanua na kuwa katika kipindi muhimu cha ukuaji. Watumiaji wa droni wanapuliza mbolea ili kuongeza kasi ya ukuaji wa zao hilo la mafuta. Katika eneo linaloongoza kwa uzalishaji wa nafaka nchini China na la Henan, eneo la kilimo cha mpunga wa msimu wa baridi unaostahimili mazingira tofauti limepanuliwa ili kuongeza mavuno. Katika mji wa Tianshui, mkoa wa Gansu, kaskazini magharibi mwa China, mpunga wa msimu wa baridi umeingia katika kipindi muhimu cha kubadilika na kuwa wa kijani. Idara ya kilimo ya huko imepeleka wataalamu wa kilimo kutoa mwongozo kwa wakulima kuhusu njia za kutunza unyevu katika udongo na kupalilia mashamba. Mwaka huu China itaendelea kuhakikisha kuwa ardhi yake inayofaa kwa kilimo inachukua zaidi ya hekari milioni 118 na kuhakikisha mavuno ya nafaka yanadumu kuwa zaidi ya kilogramu bilioni 650.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.